Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana ametuleta pamoja
The Lord has brought us together this morning.
asubuhi ya leo. Mimi hutaka sana neno shukurani.
What I always need is the word gratitude.
Wewe angalia zile nyumba ambazo tunakodisha, mtu analala.
You just look. Such houses that we rent, where people sleep.
Kifika tarehe 1, tarehe 2, mwenyewe anataka pesa yake.
By the first or second day of the month, the owner needs his money.
Kama Mungu anafanya hivyo, tungelala jameni.
If God did that, you would never sleep, my dear.
Hata kama umepewa tarehe mpaka tarehe 5, tena bado umdeni tu.
Even if you are given up to the fifth, still you are still a creditor to that person.
Je, mtamshukuru Mungu
Now, do you thank God for that?
kwa kazi ambazo Mungu anazifanya?
For such works that God does.
Uingie kitandani mwako,
You get into your bed.
haya unabadilisha magea tu.
Okay, you keep on changing gears.
Halafu tukose kushukuru Mungu, tutakuwa tunafanya dhambi.
And then we don't thank God. We shall be committing sin.
Kila mtu huyu ametiwa nguvu, amekuja hapa, tena utatoka hapa utarudi pale.
Each one of us has been strengthened to come here, and you leave this place and go to that other place.
Muwe watu wa kushukuru, watu wa Mungu.
We should be thankful people as people of God.
Mungu anafanya kazi kubwa.
God is doing such great work.
Mungu anafanya kazi kubwa sana.
God does very great works indeed.
Nasi tuwe na moyo na roho ya kumsifu,
We should have the heart and spirit to praise Him, because it's such a great job that He.
maana ni kazi kubwa anayoifanya. Paulo anasema nayaweza yote katika yeye nitiaye nguvu.
Now Paul says, I can do all things in He who strengthens me.
Tunafanya kutiwa nguvu, mbona tusimshukuru Mungu?
We're just strengthened. Why don't we thank God?
Na tunafanya kutiwa nguvu, si nguvu za mtu.
And we are just strengthened. It's nobody's strength.
Mwanadamu huenda akafika mahala akasahau,
The human being reaches to a point of forgetting.
akasahau kabisa.
He forgets completely.
Hebu tuendeleeni mbele kumshukuru Mungu, tukijua mipango ya Mungu ni kila mtu awe na uzima wa milele,
Now let's proceed in thanking God while knowing that God's plan is for everybody, for us to have everlasting life, not halfway, plenty or abundant life.
si wa nusu, uzima wa tele. Je, mnaotaka wa tele?
Do you want that abundant life?
Uzima wa tele huko.
That abundant life is there.
Sasa kuna maneno Mungu aliyaweka kitambo, sisi tunang'ang'ana kung'ang'ana, lakini Mungu aliyapanga akayaweka.
Now there's certain things that God created a long time back. We are really struggling, but God planned them and kept them ready for us.
Watu hutafuta utajiri,
People go looking for riches.
rudini tu kwa Mungu polepole.
Just go back to God very slowly.
Ulimwengu mzima, tajiri wa kwanza na wa mwisho ni Mungu.
The whole world, the richest person, the last and first is God.
Vitu vile vyote ambavyo vinatembea na chochote kilicho duniani ni mali ya Mungu, kuonyesha Mungu ni tajiri.
All those things which are walking along and anything on this earth is the possession of God, showing that God is very rich.
Hata sisi sote tuko hapa ni mali ya Mungu.
And we are all here as possessions of God.
Sasa huyo Mungu aliweka masharti, akamwambia Adamu, usile hii, utakula hii na ile.
Now this God put some conditions, and he told Adam, don't eat this. You will eat this and that other one.
Kwa nini?
Why?
Ukila utakufa.
Because once you eat it, you'll die.
Wakakubaliana, Mungu akaondoka
They agreed with one another then. God left the place
kupewa nafasi.
to be given the chance.
Basi shetani naye akaingia,
But then the devil went to the very same place.
akasalimia.
He greeted those people.
Aha, mnasemaje hapa?
Okay, what are you saying here?
Tuliambiwa na Mungu haya yote tule, lakini matunda ya mti huu usile.
No, we were told by God that we can all eat all these fruits around here, but not of this tree.
Mkila
What will happen if you eat it?
mtakufa.
We shall die.
Asema sio hivyo, hamwezi kufa.
He said, no, that's not the case. You just cannot die.
Mungu anajua mukila mutakuwa na ufahamu kama yeye.
God knows once you eat, you'll have lots of knowledge like him.
Unaona hayo maneno?
You see those things?
Utakuwa na ufahamu kama Mungu.
You'll have the same knowledge like God.
Oh, asema basi.
Then he said, that's all.
Hata huo ufahamu nao tunautaka.
We want the know-how as well.
Kwani walipata ufahamu?
Did they get it?
Ufahamu wao ni woga.
The only know-how that they had was cowardice, running away to hide themselves.
Kimbia ukaenda kujificha. Sisi tuwe wazi mbele za Mungu.
We should be very open before God.
Mungu aliweka mipango yote sawa.
God made all the plans very correctly.
Hata si neno ya miaka ijayo,
It's not a thing for next years. No, no, no.
miezi ijayo.
Or the future months.
Mungu anasema wokovu ni sasa.
God says salvation is now.
Ukitaka kufaulu mambo yako yote ni leo.
If you want to succeed in all your affairs, it's just today, and it is just now.
Tena ni sasa. Ukikubali saa hii itakuwa saa hii.
If you agree at the very same time, it will be at this very same time.
Maana tunatoka imani mpaka imani.
Because you come out of one faith into another faith.
Tumetoka pale na imani.
We moved from that place in faith.
Hapa tulipo ni kwa imani.
Where we are now is for faith again.
Ukifika kesho ni kwa imani.
By tomorrow it will be by faith.
Tunaendelea mbele.
We proceed that way.
Kwa hivyo msikate tamaa.
Therefore, don't give up.
Yesu yuko karibu na wewe.
Jesus is very close to you.
Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 9.
2 Corinthians chapter 12, verse 9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
And he said to me, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore, most gladly I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me.
Paulo anasema niwapo dhaifu, niwapo dhaifu ndipo ninakuwa na nguvu.
Now Paul says, whenever I'm weak, that's when I become very strong.
Je, watu wa Mungu, unajua mtu akiwa na nguvu hakuna kitu kinamshinda.
Now, people of God, do you know that when one is strong, there's nothing that will defeat him?
Ikiwa nanyi mtakuwa tayari asubuhi ya leo useme hata mimi nataka hizo nguvu, na Mungu atatupa saa hii hii, si kesho.
If you'll be ready this morning, and you say, I want the strength also, and God will give us this very same time, not tomorrow.
Mungu anasema wokovu ni sasa, tena ni leo.
And God said salvation is now, and it is today.
Je, mnaamini ndugu zangu?
Now, do you believe that, my dear brethren?
Aliyesema ni huyo Mungu.
The one who said that is God.
Wanasema wokovu ni sasa, lakini anasema ni wapo dhaifu.
He says salvation is now. But then he says, whenever I'm weak, that's Paul, that's when I become strong.
Paulo huyo, ndipo nakuwa na nguvu. Sasa watu wanataka nguvu nguvu za kupata utajiri ya mambo tu makubwa makubwa mazuri yako kabisa, hayo maneno yako kabisa, hata unapoyatamani ni sawa, maana yako.
Now people want the strength to get some riches and some great nice things. Now those things are actually there. So you can even covet them, all right, because they're there.
Lakini tunaambiwa na huyo Mungu sasa,
But then we are told by God himself now, yep, accept these weak affairs.
kubali maneno manyonge. Mke wa Ayubu
Job's wife
alimhubiria mumewe,
preached to her husband, brother,
ndugu, mkufuru Mungu tufe.
why don't you blaspheme God and die?
Maana amengoja afe, yuko tu.
Because she had waited for him to die, but he remained there alive.
Amelinda, amechemsha maji, mtu yuko tu.
He was there, still there, that man was still there.
Huyu atakufa kweli huyu?
Now, will this man die surely?
Unaona mawazo ya wanadamu hayo.
You see the thinking of the human being.
Kuonyesha wangeliko wengine wakiona mumewe anatapatapa anasema haya,
So showing that they're there, when they see the husband suffering, they say, she says, okay, you better go and rest, man.
uende ukapumzike. Amekuchosha kwani?
Are you fed up with him?
Unasema akapumzike, amekuchosha.
You tell him to go and rest. Are you fed up with him?
Ayubu akasema hai, tupate mazuri peke yake,
But Job said, what? Shall we only keep getting the nice things and no evil things come upon us?
tusipatwe na mabaya. Haya mabaya yatakuwa ya wakina nani?
Then who will have all these evil things?
Unaona watu wa Mungu hao.
You see, people of God.
Ndio Ayubu akapata nguvu, nguvu mpya.
And that's when Job became very strong. Very new strength he had.
Ng'ombe zilizokufa zikarudi,
The dead cattle came back to him.
na mbuzi na ng'ombe na kuku zote, hata pesa zikarudi.
And the goats and the cattle and all the chicken, and even the goats could return.
Nawe kama una vitu vyako vimeenda, vinaweza vikarudi hata leo, hata saa hii
Now if you have any of your items that are gone, they can return even today, even at this time.
vinaweza zikarudi.
They can return.
Maana za Ayubu zilirudi.
Because those of Job returned.
Mkewe alimtamania afe, haikuwezekana.
His wife wanted him to die. It wasn't possible.
Hata leo tunazungumza habari zake.
We're still talking about him even today.
Sasa Mungu anatafuta hata leo.
Now God is seeking even today.
Unataka mazuri kweli, lakini mbona hutaki manyonge?
You want nice things, all right. But then why don't you want weak things?
Wewe hukupita mtihani,
You didn't pass any examination.
Unarudi unaongeza mwenyewe polepole.
You start adding the marks yourself very slowly.
Tunatafuta makubwa, ngojea madogo yatazaa makubwa.
You're looking for great things. You wait for the small ones to give birth to the great ones.
Hujaona kama kafupi tu kanazaa kijana au msichana mrefu.
Haven't you seen a very short lady? You're giving birth to a young man or a girl that will be very tall.
Mungu anaweza kufanya hivyo kwako.
God can do the very same thing to you.
Yale mazuri utakayo Mungu anaweza kukupa hata leo, hata saa hii ukiamini Mungu atafanya.
Then God can give you even the nice things you want even today. Even at this time. If you believe, God will do it.
Yeye aliahidi kuokoa na anaokoa mpaka sasa.
He promised to save, and he's still saving up to this moment.
Lakini kubali manyonge, kubali udhaifu, kubali kula sima tupu,
But then you must accept the weak things. Must accept the weakness. Accept eating maize meal without any relish.
haina hata mboga.
It doesn't have any relish.
Kubali kula chakula popote pale.
Just accept to eat any food anywhere.
Wakati wa ujana wangu sikujua mambo ya meza, meza iko wapi.
At the time of my youth, I didn't know about anything about the table.
Nikipewa chakula naweka pale chini ya sahani au mvure.
When I was given food, I would put it down there, maybe the plate or the wooden plate called mvure.
Vumbi ni puu.
Then there was lots of dust blowing out here and there.
Mimi nakula sima hata sijui kuna vumbi.
But I would eat my maize meal without knowing there's any dust at all.
Na tukawa tunaishi tuna amani.
And we used to live very peacefully indeed.
Tukifika mahala pa meza tunashukuru.
When we get to a place of a table, we give thanks to God.
Ni kushika sahani mkononi tunashukuru.
If it is holding the plate by the hand, we thank God.
Ni kuweka chini haya tunashukuru.
If we put it them down, then we are thankful at the same time.
Lakini unataka kila kitu kiko.
But you want to have everything there with you.
Mungu hakuanza hivyo.
God didn't start that way.
Nataka tupatane asubuhi ya leo, mpatane na Mungu.
I'd like us to agree with God this morning.
Mwanzo 1 mstari wa 2.
Book of Genesis chapter 1, verse 2.
Hiyo ni elimu ya Mungu anawapa wanadamu.
That's God's own knowledge is giving the human beings.
Tukiona ya dunia tunajifunza hapo hapo.
When we see the earthly things, we learn from here.
Hebu soma.
Read, please.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters.
Nchi ilikuwa ukiwa kabisa, na wakati huo ni Mungu mwenyewe, hakuna hata mwingine hapo.
The land was completely void. And at that time there was nobody else but God himself.
Umasikini mkubwa huko kwa Mungu, kumbe ndio kwenye utajiri mkubwa.
Very great poverty, just at God's place. And yet that's where all the riches would be.
Leo wanadamu wamejaa, kila kitu kimejaa.
Today there are so many human beings. Everything is full up here.
Msikate tamaa, utajiri
Then don't give up. The riches is there.
uko tena mwingi tu, na utajiri unaanzia kule kwa Mungu kule.
All the riches are there. Very many, in fact, or very much.
Lakini ni mpaka mtu akubali yale manyonge
But one must agree. Agree with the weak things.
yale dhaifu dhaifu yale ambayo hayana sifa, unakubali hapo hapo.
Those feeble things too, which don't have any praise at all. You just accept them all the same.
Petro alikuwa uchi uchi huko baharini,
Peter was naked around in the sea.
hana nguo.
He didn't have any clothes on him.
Nguo nazo lakini kuvaa havai, maana ile kazi yake haimruhusu.
He had clothes already, but he couldn't wear them because his work didn't allow him.
Siku moja akakutana na Bwana Yesu, anaosha nyavu zake, amewinda samaki hakupata usiku wote,
But one day he met with the Lord Jesus. He was washing his nets. He had hunted for fish all night without getting anything.
anaosha nyavu zake pale, ni hodari kwa bahari, lakini hakuweza kitu.
He was now washing his nets there. He was very clever in the sea, but then he wasn't able to do anything.
Yesu akatokea akamuuliza, "Je, Petro, mna kitoweo hapa?"
Jesus appeared. He asked him, Peter, do you have any relish here?
Wakasema, Bwana, hatuna.
He said, oh, Master, we don't have it.
Shusha nyavu yako hapa.
Okay, throw your nets down there.
Bwana mkubwa, mimi nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, sikupata, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Oh, my Master, I've toiled here all night long, but I didn't get anything. But by your word, I'll throw down the net.
Aliposhusha nyavu alipata samaki wengi, kuonyesha hata saa hii samaki wangeliko tu, wacha kule baharini, hata hapo ulipo ukitembea njiani samaki wako.
When he did that, he caught lots of fish, showing even at this time, the fish was there, not in the sea. If you're walking on the way, where you are, you see fish there.
Unaweza ukaandikwa kazi, ukaona mshahara umeingia mkubwa, ukaanza biashara, ukaona biashara imekuwa kubwa.
You can be employed. You find that you're receiving a very high salary. You start a business. You find that the business has become very big.
Utajiri huko, lakini tukubali manyonge.
The riches is always there, but then accepting the weak things.
Amen, tukubali manyonge.
Amen. Let's accept the weak things.
Wewe unataka kuoa, unapanga mpango mingi.
But you want to marry. Then you make so many plans.
Nataka mahali pa kuosha vyombo viende huku.
I want a place where you can wash the utensils go there.
Nataka nikiwa napumzika kwangu, nataka karumu namna hii,
I want that type of room where I want to rest in my place.
na nikae mahala ambapo mimi naona watu wao hawanioni.
And I sit at a place where I see people, but they don't see me.
Yanapangwa yako hayo.
All those things are planned and they're there.
Basi hata nyumba yenyewe itachelewa kukamilika.
Then the house will not look ready in good time because the plans are very many.
Maana hiyo mipango ni mingi. Tuacheni Mungu, Mungu alipanga kitambo.
Let's leave everything to God because He planned these things long time ago.
Amen.
Amen.
Mungu alipanga kitambo.
God planned these things long time back.
Sasa sisi tuache Mungu mwenyewe amalize kupanga.
So let's leave God to complete His plans.
Ni sawa sana mgeni ameingia kwa boma.
It's like as the strangers come to the homestead.
Haya, karibu karibu karibu.
Okay, welcome, welcome.
Hai.
Okay.
Sijui nitapata kuku hapo
I don't know whether I'll get a chicken here or not.
au mtanichinjia kitu gani au mbuzi yenyewe.
I mean, what will you slaughter for me? Or maybe a goat.
Ni yako hayo.
Are those things yours?
Wewe unanyamaza zi.
You just keep quiet.
Hata anaweza kufukuzwa kuku akapita na hapa.
Even the chicken can be chased and come just through your legs.
Na umenyamaza na kama kwamba humuoni unamuona.
You keep quiet and pretend that you don't see it while you're seeing it.
Lakini umushike.
But if you hold it,
Umeharibu.
then we spoiled everything.
Utaambiwa yule mtu si mchezo bwana.
They say, well, look at that man. That man is not a joke, man.
Kama angekosa kuku sijui angefanyaje hapo.
If he missed the hen, I don't know what he would have done.
Wewe unaonaje hata imekuwa kama golikipa bwana ki.
How do you find it? He was like a goalkeeper. Now he caught it very straight.
Haya, ukishika hivyo ili watu wale nyama ni makosa tena.
Okay. If you catch it that way, for people to eat that flesh, it's wrong.
Unaambiwa huyu anataka kula huyu.
They say, this man is glad on us, he just wants to eat.
Ukimwacha anapita unasema hata yeye angeshikwa.
If you leave him passing, you say he would have been caught somewhere there.
Tuko hapa Mungu atimize yale aliyoyaahidi kwetu.
We are here for God to fulfill whatever He promised to us.
Na yako hayo.
And they're there.
Hata saa hii iko.
They're there even at this time.
Ni sisi tukate shauri, tuwe karibu na Mungu ili Mungu akaweze kutupa.
It's for us to decide and be very close to God for God to be able to give us.
Tumesikia tuna vijana wa karibu na wa mbali,
You heard the young men from far and from very near here, they'll have their seminar
tuna semina yao. Maana hao kesho ndio madaraja, ndio wainjilisti, ndio mitume hao.
because there will be the church assistant in future, there'll be the evangelists, there'll be the saints, those ones.
Sasa wasikilize wajue atakaa vipi.
Now they should listen and to know how they'll stay.
Na naamini Mungu ataumba kitu ndani yao.
And I believe God will create something in them.
Ikiwa mabaya yako, hata mazuri yako.
If evil things are there, even the nice things are there.
Mungu aliweka wawili wawili.
God kept two at a time.
Kama mabaya yako, mazuri nayo yako, tena mengi tu.
If there are any evil things, the nice things are there also. Very many indeed.
Lakini mtu akukubali manyonge, mtu akukubali udhaifu.
But one should accept the weak things. If there's one who accepts weakness,
Hang'ang'ani ni kutafuta sifa, anatafuta Mungu tu peke yake.
he doesn't struggle to get for any fame because he wants to see God just alone.
Huyu mtu atakuwa na amani siku zote,
This man will have peace always.
maana yale manyonge kwake ni sawa
Because when he becomes weak, things are all right to him.
na yale makubwa mazuri nayo kwake ni sawa.
And the great nice things, they are quite all right to him too.
Lakini sasa Mungu anatafuta hata leo hivyo vitu viko, lakini Mungu aliweka masharti.
But just now, God is seeking even today. And those items are there. But then God kept some conditions.
Soma Kumbukumbu la Torati 28.
Just read the book of Deuteronomy 28.
Amen.
Amen.
Kusaidiana, usiwe peke yako peke yako.
That means helping each other. You should not remain alone.
Mungu yuko tayari kutupa mema, lakini ili upate mema kuna masharti Mungu aliyaweka, tena masharti mazuri sana.
God is quite ready to give us the good things. But for you to get the good things, there are so many conditions that God kept. And very nice conditions indeed.
Hebu soma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Read the book of Deuteronomy, please. Chapter 28, verse 1.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you this day, which I command you today, that the Lord your God will set you very high above all nations of the earth.
Utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako.
When you listen to the voice of the Lord your God,
Mungu anazungumza kusikia.
God is talking about hearing.
Ukiwa unaweza ukasikia ile sauti Mungu anaizungumza, lile neno ambalo Mungu anakuambia, upewe kusikiliza na usikie na utende.
If you can hear that voice God is talking of, the what that God is telling you, then you are meant to listen to it, and you hear it, and you do it.
Mungu anasema atakuinua na kukufanya kuwa taifa kubwa.
Now God says He'll uplift you and make you a very great nation.
Hiyo sasa si nchi moja, ni nchi zote.
Now that's not one country. That means all the countries.
Angalia kitu cha ajabu ndio hicho.
Look at that very wonderful thing.
Wewe hata ukiambiwa hivyo hutakubali.
When you are told that sort of thing, you won't agree.
Watu watajua kuna wewe duniani.
People will know that you are there on this earth.
Sema huo ni uchawi huo.
I say, well, that's now witchcraft.
Ni nani ananijua huko India?
Who knows me out in India?
Yalisemwa na Mungu hapa.
They were spoken by God here.
Wewe dada unaitafuta kuolewa na kijana atafuta kuoa.
If you want to marry each other,
Watu wa Mungu, sikieni sauti ya Mungu.
as people of God, just hear the voice of God.
Yale utakayo, yale utakayo, yale Mungu atatupa.
Because all those things you need, God will give us.
Tena anasema nitakufanya mkubwa, tena taifa kubwa.
And He says, I'll make you very great, and a very great nation as well.
Hata uko njiani unatembea, mtu akikwambia sijui naweza kupata 100,000,
So while you're on the way walking, if one tells you, I don't know whether I can get 100,000 shillings from you right now, but you have 1,000,000 shillings there with you.
wewe hata una 1,000,000 hapo, hata unasichomoa unampa, hata anarudi tena anashikitika, ni heri ningeongeza.
You just pull it out and give it to him. Then he starts being sad. He says, I would have asked for more.
Amefanywa mkubwa huyu.
This man has been made so great.
Je, mnataka kufanywa wakubwa?
Do you want to be made that great?
Si kwamba uwe na kiburi, si kwamba uwe mtu wa ajabu.
Not that you should be proud. It's not that you should be a very wonderful person.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Whenever you hear the voice of the Lord your God, and the way your mother or father who wakes up is a sleepy child, when he wakes up, the mother's kept ready there for him.
kama vile mama au baba anaamusha mtoto wake ambaye amelala, akiamuka mama ameweka chakula hapo. Na Mungu anataka hivyo, na yuko hivyo, na hufanya hivyo.
Now that's what God wants, and He is like that, and He does the very same thing.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
So whenever you hear the voice of the Lord your God,
kutenda yale anayokuagiza,
and you do whatever He's commanding you to do, He'll bless you, He'll uplift you, until the nations of this earth will see that you'll be called by the name of the Lord.
atakubariki, atakuinua, hata mataifa ya dunia hii waone wewe umeitwa kwa jina la Bwana. Kama masikini unaweza ukawa nao, mali unaweza ukawa nayo, na watu wanatafuta usiku na mchana, hata kuongeza na kuiba.
If you can have poverty, you can have wealth also. And people are seeking day and night, even adding with stealing.
Mungu anakuuliza leo, hata saa hii, pewa kusikia.
Now God is asking you today, even at this time, you should be made to hear just that.
Hilo tu, hata usifanye kazi ngumu, pewa kusikia.
Don't do such hard work. Just be made to hear.
Anakuambia vipi?
What is He telling you?
Kama muongo useme mimi ni muongo.
If you're a liar, you say, I'm a liar.
Useme mnaniona hivi, mimi ni muongo mkubwa.
You see me this way, I'm a very great liar. I see.
Sasa unatakaje leo?
Now what do you want today?
Uongo siutaki tena, nataka kuokoka.
No, I don't want any lies anymore. I want to be saved.
Si umesikia?
That's why you have heard.
Utafanywa taifa kubwa kwa maisha yako.
Okay, you will be made to be a very great nation in your life.
Maana Mungu anasema akianza kazi atatimiza.
Because God says, once He starts any work, He'll fulfill it.
Si maneno ya mtu haya.
That's not nobody's word.
Mungu anataka kufanya kitu.
God wants to do something.
Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Ikiwa shida inaweza kuweko, hata mazuri yanaweza kuweko, hata uzima unaweza kuweko.
If the trouble can be there, even the nice things can be there as well. Even good life can be there.
Unaweza ukawa mgonjwa tena kupona kuko.
You can be sick, and the healing is there.
Si neno moja tu peke yake.
It's not only one word.
Nikiwa mgonjwa naondoka duniani.
Now, if I fall sick, I'll depart from this earth.
Kuna kupona hapa duniani.
There is a healing right on this earth.
Hebu soma tena hapo, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Now read again right there, please. Whenever you hear the voice of the Lord your God, read for us, please.
Tusome.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth.
Mungu atujalie
Let God enable us
kukubali kusikia.
to agree to hear.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Whenever you hear the voice of the Lord your God, don't you hear?
je, wewe husikii? Adamu alikuwa anasikia, lakini alikuwa muoga.
Adam was hearing, but he was so much of a coward.
Adamu uko wapi?
Where are you, Adam?
Akanyamaza zi.
He kept very silent.
Na Mungu anaita, Mungu anahubiri, Adamu mko wapi?
But God kept on calling. God is still preaching. Where are you, Adam?
Kanyamaza.
He kept quiet.
Adamu uko wapi?
Where are you, Adam?
Akaitika.
He responded.
Unafanya nini huko?
What are you doing there?
Mimi niko uchi.
No, I'm naked here.
Ni nani alikwambia uko uchi?
Who told you that you're naked?
Umekula.
Have you eaten the fruit?
Ni huyo msaidizi.
It's because of the helper.
Wote wakawa hivyo hivyo.
Then both of them were like that.
Lakini Mungu anaweza kubadilisha.
But God can change these things this very day.
Siku hii ya leo upewe kuisikiliza sauti ya Bwana na usiogope vile anavyokuambia.
That you are meant to listen to the voice of the Lord and you don't fear whatever He's telling you.
Mungu atakuinua hata dunia nzima ishangae.
But God will uplift you until the whole earth gets amazed.
Amen.
Amen.
Utainuliwa hata dunia itashangaa,
You'll be uplifted so well that the world will be amazed.
kwa sababu aliyesema hayo ni Mungu, si mtu.
Because the one who said all that is God, not a man.
Na Mungu si muongo.
And God is not a liar.
Ati atakufanya mkubwa hata mataifa yote ya dunia ishangae na wewe.
That will make you so great until the nations of this earth will be amazed with you.
Mbona kusiwe na mtu awe na bidii
When will you have anybody to be that diligent to hear and observe those words?
kusikia na kutunza maneno hayo? Hebu jaribu kuifanyia kazi hili neno ambalo Roho Mungu anazungumza saa hii.
Try to work with it. This is what the Spirit of God is talking about at this time.
Ukijua linatoka kwa Mungu, yule atakayelichukua na kulitia katika mazoezi,
If you know it comes from God, whoever will take it and practice it.
utakuja muona hayuko pale unapomjua, yuko mahala pengine kwenyewe, na Mungu yuko tayari kutufanyia hilo.
You'll see him at a place not where you know him. He'll be at a very different place. And God is quite ready to do that for us.
Amen.
Amen.
Lakini anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
But then he says, whenever you hear the voice of the Lord your God, if you'll be made to hear.
kama utapewa kusikia. Sasa neno ni kusikia.
Now the word is to hear.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, maagizo anayokuagiza utende hayo, Mungu anasema atakutukuza juu ya mataifa.
Whenever you hear the voice of the Lord your God, the commandments he commands you, then you do those things, then God says he'll glorify, he'll exalt you over all the nations.
Ile tatizo la sumbua watu, wewe hutakuwa hivyo.
You won't have that problem that complicates the lives of people.
Kila ukifanya biashara kanafanya vizuri tu,
Whenever you do your business, you'll be doing very well indeed.
kila ukifanya kazi fulani inafanikiwa tu.
Whenever you do a certain job, then it will surely prosper.
Huyu ana siri kwa Mungu, kusikia neno tu, kusikia.
Now this one has a secret to God, hearing. The word is to hear.
Na ukipewa kusikia, basi umefaulu tayari.
And once you're made to hear, that's all. You have succeeded already.
Utaona mambo mengi unayapata, si katika nguvu zako, si katika uwezo wako, lakini Mungu anakupa, maana umetimiza masharti yake.
You'll see yourself getting so many things, not in your strength, not in your power, but God will give you because you fulfill these conditions.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutenda na kutimiza yale maneno Mungu aliyoahidi.
Whenever you hear the voice of the Lord your God, to do and to fulfill whatever things that God promised.
Siku moja nilituma kitu,
One day, I was sent to do something.
nikakubali kule moyoni.
I agreed right in my heart.
Niliagizwa fanya hivi, nikafanya hivyo hivyo.
I was commanded to do something. I did the very same thing.
Nikaona Mungu amefanya vile vile alivyosema.
I saw God doing exactly what he said he could do.
Mbona watu wasijaribu?
Then why don't people try it?
Mujaribuni huyo Mungu, mtamuona akifanya kazi.
Just try this God. You'll see him working.
Hata mtasema kumbe Mungu yuko.
In fact, you'll say, so God is there.
Tena yeye hayuko mbali, yuko karibu.
And it's not far, it's very near.
Ni sisi tukate shauri.
It's for us now to decide.
Umwambie Mungu, nataka sikio la kusikia maneno yako
You tell God, I want the ear to hear your words and doing them.
na kuyatenda. Mungu yuko tayari, ndugu zangu, yuko tayari kwa kila mwanadamu aliye duniani.
God is quite ready, my dear brethren. He is quite ready to every human being on this earth.
Lakini je, unasikia?
But then, do you hear?
Mpaka umuulize, je, umesikia?
You have to ask him, have you heard? Then he says, yes, I've heard.
Nimesikia. Watu wengi hawachukui hili neno kama ndivyo lilivyo.
Many people don't know that this is how this word is.
Anaona ni maneno ya watu.
They think that these are people's words.
Huyo Mungu ndiye anazungumza.
It's God who is talking all these things.
Hii sauti imetoka wapi?
Where is this voice coming from?
Na mwanadamu ni yule asiyetaka.
And the human being is that one who doesn't want.
Je, ni mwanadamu yupi aliyekubali?
Then which other human being is this who agreed?
Hata anaagiza wenzake wapewe kusikia.
And is commanding others to be made to listen.
Hii mchana Jumapili ya leo hii, Mungu ana kitu maishani mwetu anataka kukifanya
Now this Sunday of today, God wants to do something in our lives more than how you are.
kuliko vile ulivyo. Kusikia neno, kusikia.
Listen, hearing. The word is hearing.
Samsoni alionywa yeye naye, si huku pande huku kuna wasichana, akasema hapana,
Samson was also warned. But there's so many girls on this side. He said, no,
na wangu nimemuona mimi.
I've got mine whom I've seen.
Akaenda,
He went.
alirudi haoni,
He came back blind
maana alikataa kusikiza.
because he refused to hear and to listen.
Mtu asiyesikia huwa anaingia kwa shida.
Anyone who doesn't hear goes into troubles all the time.
Yona alileta shida.
Then Jonah had so many problems.
Hata hivyo unaweza kuona kuna yumba yumba nyumba yako ina matatizo.
You may see your house shaking here and there with so many complications.
Anaweza kuwa mmoja hapo ni Yona.
Maybe one of you is Jonah there.
Funge koti langu hivi,
You wear your coat just like this.
lakini sisikii.
But then I don't hear.
Amen.
Amen.
Mungu anataka tusikie, apate kuachilia mazuri katikati yetu siku ya leo.
And God wants us to hear so that may release the nice things amongst us this day.
Ndugu zangu, Mungu yuko na yeye ndiye aliwaita hata nyinyi nyote mko hapa.
My dear brethren, God is there. And it's He who called you. That's why you are here today.
Rudini chini kule moyoni,
Just go down in your hearts and be humble and say, God, make me hear, please.
unyenyekee, useme Mungu nipe kusikia. Kila mtu ana agizo lake hapa.
Everybody is given his own commandment here.
Fanya hivi, tenda hivi, ondoka hapa, nenda kule, rudi hivi.
Do this, do an act on this, leave this place, go there, go back to this side.
Wewe unakubali tu,
You just agree.
Mungu ataleta mema hapo.
Will bring so many good things there.
Hili neno ni kubwa, ni msaada katika roho zetu.
This one is very great. It's of very great help in our souls.
Dunia nzima inatafuta mtu wa kusikia.
The whole earth is looking for somebody who can hear.
Usiibe, nimesikia.
Don't steal. Okay, I've heard that.
Usiende ukanywa, nimesikia.
Don't go to drink. You say, yes, I've heard it.
Na kweli awe hafanyi hivyo, anafanya vile Mungu atakavyo.
And then he doesn't do that, surely. He does exactly what God wants.
Huyu mtu utamkuta amebadilika, hayuko vile ambavyo amekuja.
You'll find this man having changed. He won't be the same manner he'll have come.
Hata wewe ukikubali, utarudi nyumbani kwako kuko tofauti
And in fact, if you agree, you'll go to your house being very different.
kabisa.
Indeed.
Utarudi uko tofauti, ni wewe yule, lakini umepata uhamisho kwa sababu umesikia na ukakubali.
You'll go back as a different person. You are the same, all right. But then you got some transfer because you have heard and agreed.
Lakini wewe umepewa transfer, niende wapi?
But then you have been transferred. Where do I go to?
Siwezi hiyo, nimetaka niwe karibu na nyumba yangu
I cannot go there. I want to be very close to my house and my farm.
na shamba langu.
Then what?
Unaambiwa umepata uhamisho, utaenda Lodwar.
You're told you've been transferred to Lodwar.
Haya, Rwanda, sijui Rwanda ndio hii, uende huko huko.
And maybe Rwanda is very close there. You go there.
Wewe unashindana, unataka pale kwako kila siku.
But then you compete and argue. You want to remain at your place every day.
Mmepasana na watu, hata watu wamechoka.
You have offended so many people, now they're tired of you.
Sasa ndugu zangu, siku hii ya leo sijui wewe unaona lipi moyoni mwako.
Now then, my dear brethren, this day of today, I don't know whatever you're seeing in your heart.
Maana Mungu anasema ukisikiliza sauti yake, si maneno ya watu, sauti ya Mungu imekuja kwako.
Because God says, once you listen to His voice, not people's words, the voice of God has come to you.
Ibrahimu, sauti ya Mungu ilikuja kwake.
The voice of God came to Abraham.
Ibrahimu akaambiwa, nataka huyu mtoto wako mtoe sadaka.
Abraham, he was told, I want you to offer your child as sacrifice.
Akasema ni sawa Bwana.
He said, it's all right, Lord.
Akaondoka naye na ameagizwa mahala ambapo ataenda kumchinja.
He left with him. And he had been commanded to a place where he was going to slaughter him.
Akaenda.
He went.
Kufika kule akatengeneza madhabahu.
When they reached there, they made the altar.
Haya, akamwambia mtoto lala hapa.
Okay. I told your child, lay down here.
Basi akachomoa kisu chake.
Okay. He pulled out his knife.
Wa hata kinalia hapo ndani.
What? It was making a swishing voice in it, going to that throat down there.
Kinaenda pale na mtoto kwanza, na mtoto naye ameuliza babake, sasa baba, kuni ndio hizi na moto ndio huu, ile sadaka iko wapi?
And the child had asked the father, we're going, Father, and here's the firewood. I hold the fire as well. Where is the sacrifice then?
Akaambiwa Mungu atajipatia mwenyewe.
He was told God will find it for himself.
Akapewa neno ambalo asija akatoroka.
He was given a word that would not make him escape.
Basi saa ikafika, Ibrahimu tahana wasiwasi, kachomoa kisu yeye, ameshika kichwa, akate akate hapo.
The asset. The time came up. Abraham wasn't worried. He pulled out his knife. He held his head. He was just about to cut the throat.
Ibrahim akaitikia, usimuchinje mwana.
Abraham, he was told, he answered, do not harm the child.
Angalia hapo nyuma, akaona kuna kondoo yuko hapo.
Look at back there. He saw a very big ram up there.
Haya, chinja hiyo.
Okay, go ahead and slaughter that one.
Hata wewe ulipo hapo kuna kondoo hapo.
Now there's your sheep wherever you are.
Kila mtu ana kondoo yake hapo.
Each one of us has got his sheep.
Kila mtu ana kakondoo kake kako hapo nyuma.
Each one of us has got his own sheep behind there.
Kama ni Pasikali yuko pale, hiyo kondoo yuko hapo nyuma hapo.
Maybe Pascal is there, the sheep is just behind him.
Kila mtu ana kondoo wake hapo.
Each one of us has got his own sheep.
Haya, tuchinjeni leo.
Okay, let's slaughter these things today.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Kila mtu ana kondoo wake.
Each one of us has got his sheep.
Vile umetoka nyumbani, hata kama una shilingi 100, useme hii ni shukurani.
Now that you come from your house, even if you have 100 bob, and you say this is Thanksgiving, you have 200,000 shillings, you do exactly what you felt like doing.
Una 200,000, unafanya vile ulivyosikia. Jameni, kondoo yuko hata leo.
Oh dear, the sheep is there even today.
Sio hadithi,
It's not a story.
si mfano, ndivyo ilivyo.
It's not an example either. That's exactly how it is.
Ni watu hawataki kuhama mahala walipo.
But people don't want to be transferred and shift from where they are, but refusing at his place.
Kila mtu anakatalia mahala pake. Lakini ukakubali kufanya kama vile Mungu anataka, Mungu anasema utapata mazuri.
But if you agree to do exactly what God wants you to do, God says you'll get nice things.
Mungu anasema utapata mazuri.
God says you'll surely get nice things.
Haya, angalia, Ibrahim ametafuta mtoto miaka mingi tu, usiku na mchana, hapati mtoto.
Okay, now look. Abraham sought for a child for so many years, day and night. He didn't get a child.
But then God showed him, and he agreed.
Lakini Mungu akamwonyesha na akakubali, katoto kakazaliwa.
The child was born.
Na unajua kama hakuna mtoto, leo kumepatikana mtoto, hutaki aguswe na mtu yoyote.
And you know, if there's no child, and today the child has been obtained, you don't want that child to be touched by anybody at all.
Na ikawa hivyo, lakini akaguswa na Mungu mwenyewe.
And that's how it was. But he was touched by God himself.
Ibrahimu, tunataka huyo mtoto.
Abraham, we want your child.
Akasema ni sawa Bwana.
He said, it's quite all right, Lord.
Leo amekuwa baba wa wote duniani.
Today has become the father of all people on earth.
Hata wengine wanapewa majina ya Ibrahim, maana waliona utukufu alionao.
In fact, some are called Abraham also, because they saw the glory he had.
Je, mtakata shauri siku ya leo?
Will you decide them this day
Tupewe kusikia.
to be made to hear?
Hebu soma tena hapo.
Read again, that's there, please.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Whenever you hear the voice of the Lord your God,
ana kitu atatenda.
there's something he'll do.
Soma,
Read, please.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth.
rudi hapo hapo tena na uendelee.
Just repeat it, please, and continue.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako.
Amen.
Amen.
Mnasikia ndugu zangu?
Do you hear that, my dear brethren?
Ni baraka tupu hizo,
These are all blessings, those ones.
na njia yake ni kusikia.
And the only way is hearing.
Hata wale wanaochimba madini wale hufuata kale kanjia kadogo, kanaonekana kuna mchanga tofauti hapo, anafuata huo huo huo.
Even those who dig mines, they follow the very small path. They see there's some different type of soil. He follows that very same soil.
Ikifika huko mbele anakutana na maneno makubwa.
When he gets ahead there, he meets with very great things.
Wewe nawe usiache, fuata kama vile Roho anazungumza.
You don't stop it either. Just follow in the manner the Spirit is talking of.
Wewe fuatilia tu, utakutana na yale mema unayoyatafuta siku nyingi.
Just keep on following. You'll meet those good things you've been looking for for many days.
Mungu atakupa.
God will give you.
Uwe tayari mchana wa leo, na mimi na hakika Mungu atatimiza.
Be ready at this very afternoon. And I'm very certain that God will fulfill it.
Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Aliahidi kuponya na anaponya.
He promised to heal and he heals.
Aliahidi kubariki.
He promised to bless.
Wewe sikiliza tu.
Just listen.
Kwa mtu anayetafuta baraka, yote yako hapa.
To anyone who is looking for blessings, all these things are here.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Whenever you hear the voice of the Lord your God,
yeye atakutukuza juu ya mataifa.
He'll glorify you above all the nations.
Utabarikiwa uendako na ubarikiwa utokako,
You'll be blessed where you go to and where you come from.
mifugo yako, kila kitu chako.
Your livestock, everything of yours.
Mbona tusiwe hivyo?
Then why are we not like that?
Leo tutamsihi Mungu, mwambie Mungu tu nipe kusikia.
We shall beseech God today and tell God, just make me hear.
Neno kusikia tu, si kwamba huna masikio ya kusikia.
The word is to hear. It's not that you don't have ears to hear.
Usikia yale ya Mungu kule moyoni mwako.
Hearing the word, those of God in your heart.
Anasemaje kule moyoni mwako?
What is he saying to you in your heart?
Anakuonyesha nini moyoni mwako?
What is he showing you in your heart?
Umutu ulikuwa hujali wazazi.
You didn't care about your parents.
Ili upate heri, Mungu anakuuliza.
For to be blessed, God is asking you.
Siku moja nilishuhudia neno hapa, watu wa kutisha wazazi wao.
I testified of something here one day. People who threatened their own parents. Yes.
Mimi naona leo na nitakufa.
I think I'll die today. Yeah.
Msinitafute.
Don't seek me.
Niliona mmoja ametoa kazi ngumu kwa mamake.
I saw one have been given some hard work to his mother
Ni sababu ya kutokosa kusikia.
because of lack of hearing.
Ndio sasa mtu kama huyo akiolewa,
Then that's when such a person gets married.
basi hiyo kama ni wachezaji watatoka sare.
Then if they're playful, Okay, they'll be drawing, nobody will score the other.
Hakuna atakayefungua mwenzake hapo. Na Mungu anatafuta watu wa kusikia.
And God is looking for people who hear.
Neno kusikia.
The word is to hear.
Mungu atujalie siku hii ya leo, Mungu atupe kusikia kutoka kule moyoni mwako.
May God enable us then, this very day. May God make us hear. Right from your heart.
Mungu anakuagiza nini?
What is God commanding you to do?
Mungu anakuambia lipi?
What is God telling you?
Unaenda kwa hilo.
You're going by that one.
Mungu anasema wewe nawe utapata mazuri.
Now God says, you'll also get very nice things.
Wewe unaonaje ahadi ya Mungu?
How do you find this promise of God?
Mashambani, uzao wako, biashara yako, anasema nitakubariki.
In the farms, your produce, your business. He says, I'll bless you.
Neno kusikia.
The word is hearing.
Mungu atujalie.
May God enable us.
Hebu tusimame ndugu zangu, hebu tusimame.
Let's stand up then, my dear brethren. Let us stand up.
Mungu anatafuta na anazungumza.
God is seeking and is talking
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
that whenever you hear the voice of the Lord your God, the word is to hear, just the all.
Neno kusikia tu, watu wapewe kusikia tu.
People to be made to hear, that's all.
Baraka ziko mashamba yako, kila kitu unachotaka kiko, lakini kusikia.
The blessings are there, the farms are there. Everything you want is there. But then hearing.
Amen.
Amen.
Tutamuomba Mungu atujalie roho ya kusikia,
We shall pray to God to enable us to have a hearing spirit.
kukubali kule moyoni kusikia, na Mungu ataleta mazuri.
Agreeing to hear right in your heart. And God will bring in so many nice things.
Mungu aliahidi na habadiliki.
God promised and it doesn't change.
Aliahidi kuponya, aliahidi kubariki, kila kitu aliahidi yeye.
He promised to heal. He promised to bless. Everything. He promised.
Sisi letu ni kuomba, sisi letu ni kuomba.
What you need to do is just pray. What you need to do is to pray. Let's now bow our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu. Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu ambaye umetuleta pamoja. Nina hakika una mpango. Hivyo basi Baba, ninakuomba, umeona unazungumza nasi kila wakati, umeona hakuna kusikia. Baba, ninaamini neno hili limetoka kwako, limejaa utukufu wako, limejaa nguvu zako. Baba, ni asante kwa sababu ni neno linatoka kwako. Baba, nashukuru kuanzia sasa naamini waenda kutia nguvu watu wako Bwana Yesu, ili wafanye vile utakavyo. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru, maana ni wewe peke yako ndio uwezaye kutuponya, ndio uwezaye kutuokoa, ndio uwezaye kutupigania kutoka katika kila dhiki. Baba, nashukuru, naamini waenda kutenda kazi tangu sasa. Baba, ni asante, yote ni asante, maana mema yako Baba yanaonekana kila wakati kati kati yetu. Baba, asante na shukuru, najua umesikia, najua umetenda, katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen. Amen.
Sasa bado hatujaomba.
Now then, we haven't prayed yet.
Nimeomba ili tuende mbele za Mungu, lakini tutamuomba Mungu.
I pray so that I may go before God. But we shall pray to God.
Umuombe Mungu tena kwa nguvu zako zote.
Just pray to God with all your strength.
Na kabla hatujaomba,
But before we pray,
tutapewa wimbo wa kwenda nao mbele za Mungu, wa kwenda nao mbele za Mungu, wa kwenda nao mbele za Mungu.
we shall be given a song to go with that song before God. And go with it before God. And go with it before God.
Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Oh Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Oh Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Oh Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Ima nikae salama, kweli nikae salama, mimi nikae salama, nikae salama, nikae salama, nikae salama, nikae salama, mimi nikae salama, nikae salama, kweli Salama, mimi nikae salama, oh, nikae salama, mimi nikae salama.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu sasa, tunaenda mbele za Mungu.
Let's now bow down our heads. We're going before God now.
Kila mmoja muombe Mungu upewe kusikia moyoni mwako siku ya leo.
Let each one of us pray to God that we're made to hear in your heart this day.
Mwambie Mungu, niokoe, unipe moyo na roho ya kusikia,
Just tell God, save me, and give me the heart and spirit that hears, so as to be able to enter into your promises, Lord.
ili niingie kwa ahadi zako Bwana. Kila mmoja akusudie moyoni mwake.
Let each one of us to be determined in his heart.
Mungu yuko tayari, anataka sisi tumuulize lolote unalolitaka.
God is quite ready. He wants us to ask him whatever we want this afternoon.
Hebu ndugu zangu, sasa tutaenda kuomba.
Then, my dear brethren, we're going to pray now.
Kila mmoja muombe Mungu, mwambie Baba, nipe kusikia.
Let each one of us pray to God. Tell my Father, give me to hear.
Hebu tuombe ndugu zangu, hebu tumusihi Mungu, hebu tumuombeni Mungu, hebu tumuulize Mungu.
Let's pray then, my dear brethren. Let us beseech God. Let's pray to God. And let's ask God.
Mwambie Mungu niokoe, mwambie Mungu niokoe.
Tell God, save me. Tell God, save me.
Baba wa mbinguni, Yesu mwana wa Mungu liye juu, Yesu mwana wa Mungu liye juu, Yesu mwana wa Mungu liye juu, ndiyo mfalme wa ajabu, ndiyo mfalme wa ajabu. Kusikiliza Bwana, roho ya kusikia, kuenenda vile unataka. Oh, ndugu zangu, haleluya Bwana, haleluya Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu. Ndiyo mfalme wa ajabu. Yesu mwana wa Mungu liye juu, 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 Yesu mwana wa Mungu liye juu. Ndiyo Baba wa Mungu. Bwana nakuomba, Bwana nakusihi, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Yesu Kristo mwana wa Mungu liye juu. Mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, milio mfalme. Kweli Bwana Yesu, kweli mfalme wa ajabu. Yesu Kristo mwana wa Mungu liye juu, Yesu Kristo mwana wa Mungu liye juu. Ndiyo mfalme wa ajabu, ndiyo mfalme wa ajabu, ndiyo mfalme wa ajabu, ndiyo mfalme wa ajabu. Mlilie mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu, mfalme wa ajabu. Oh, haleluya! Kulilia Bwana, kulilia Yesu, kulilia Yesu, kulilia Yesu. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Tumeshindana siku nyingi Bwana, tumeshindana na Roho wako mwana wa Mungu. Baba ninakuomba, Baba ninakusihi, Yesu uliye juu, kilio mfalme wa ajabu, kimbilio mfalme wa ajabu, Mwokozi wa ulimwengu. Hebu tukae kidogo kidogo tu ili tufunge ibada yetu.
Let's sit down a little bit, please. Just a little bit, then we close the worship service.
Kwanza nashukuru Mungu sana.
First of all, I thank God very much.
Hili neno ni neno linatoka kwa Mungu,
Now, this word is a word right from God.
na aliyezungumza ni huyo Mungu mwenyewe
And the one who spoke is God himself.
siku hizo na hata leo.
Those days and even today,
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
whenever you hear the voice of the Lord your God,
kutii na kufanya kama anavyokuagiza,
to obey and to do exactly what he's commanding you to do, I'll glorify you.
nitakutukuza hata mataifa ya dunia hii wajue.
Even the nations of this earth will know it.
Hapo ndio mahali pa watu kupita hapo.
That's where people should pass through.
Tupiteni na hapo, wewe usiangalie nyuma, pengine yule akija ndiye atabarikiwa.
Let's pass through there. Don't look behind. Maybe if that one comes, you'll be blessed.
Mimi mtumishi wa Mungu mwanzilishi,
I, servant of God, the founder,
nikiwa niko jikoni hapa,
while I was at the kitchen here,
akaniambia siku moja, nenda hapa Mwabila hapa kuna kanisa hapo ukahubiri.
he told me one day, go to Mabila. There's a church there that I want you to go and preach.
Sijafanya hivyo tangu nizaliwe.
I'd never done that right from the time I was born.
Nikakataa.
I refused.
Unakataa kwa nini?
Why are you refusing?
I said,
mimi naona taharibu vitu vya wenyewe bure.
no, I think I'll spoil other people's things there.
Akaniambia hakuna mtu aliyezaliwa na kazi.
Then he told me there's nobody who was born with a job.
Akanipa mfano, akasema naona hiyo ndege hiyo ni wanadamu wenye kupeleka ile ndege hiyo, na alijifunza tu.
He gave me an example. You see that aeroplane up there? The human beings who are making that thing fly up there, and they just land.
Lakini mimi kule moyoni nakataa, nasema hapana.
But then in my heart, I was refusing. I said no.
Mwisho nikamwambia mzee, mimi nafurahia hii kazi ya jikoni.
I told him finally, Mzee, I'm very much pleased with the work I'm doing at the kitchen.
Hata hawa wahubiri niliwaambia nina funguo hapa ya jikoni.
In fact, I told the preachers I've got the key for the kitchen here.
Mtu akija hata kama saa 6 usiku aniamshe, nitampikia chakula.
If anyone comes even if it's midnight, let him wake me up, I'll cook food for him.
Na kweli ndivyo ilivyokuwa.
And that's exactly how I was.
Lakini yeye hakuniacha.
But he didn't leave me.
Akasema ndio, lakini nenda ukafanye hiyo kazi.
He said, all right, but go and do that work.
Akaniambia wewe uliombewa na mtu aliyeombewa naye akapona, ndio akakushuhudia wewe nawe.
He told me you were prayed for by somebody who was also prayed for, who was healed. And that's when he testified to you.
Haya, akashuhudie wenzako huko.
Go to and testify to your fellow people that are there.
Huna maneno uliofanyiwa na Mungu?
Don't you have anything that was done to you by God?
Nikamwambia ninayo.
I told him I have got them.
Akaseme hiyo.
I said, go and speak those things out. I said, what?
Bado sijaachwa.
I have not been left out yet.
Kaenda, haya, kapeleka peleka maneno yangu pale.
I went. Okay. I spoke my few words there.
Karudi.
I returned.
Kaambia, nikampa ripoti.
I gave him a report.
Kaambia mzee nimerudi.
I told him I've returned. Oh, yes?
Hebu nipe umefanyaje huko?
What have you done there?
Nikamwambia, kaambia nimesoma andiko hapa
I told him I read a scripture here
tangu siku za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa mbinguni unaendelea.
from the days of John the Baptist, and even today, the kingdom of heaven is captured, all right, from those days of John the Baptist.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji. Ile siku ya kwanza ya kuokoka ilikuwa ni ya Yohana.
That first day for salvation was of John.
Haya, leo umerudi kula tumbaku tena.
Okay, today we've started eating snuff again.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu watauteka.
Now, from the days of John the Baptist, the kingdom of heaven is obtained by force, and the strong ones will capture it.
Mbona mnakula tumbaku? Nikamwambia hebu tuombeni Mungu atuokoe na tumbaku.
Why are you eating snuff? Let's pray for God to save us from tobacco.
Tukaomba.
We prayed.
Kaja kamshuhudia missionary.
Then I testified this to missionary.
Hai.
Okay.
Sasa tinivyo hata leo tulikuwa tunakataa na hesabu wengine bora.
Then that's how it is even today. We were counting and counting other people better, because that's what I had in my heart.
Maana mimi nilikuwa na hilo moyoni. Yule na wale ndio wanaweza kufanya hiyo kazi.
That one and those other people can do that work.
Hata kama ningeulizwa ningesema yule naona anatosha na yule anatosha na yule anatosha.
Even if I were asked, I would say that one is enough and that one is not enough.
Haya, nami sikuulizwa basi.
But I wasn't asked.
Sasa ndugu zangu, neno kusikia, tena usikilize.
Now then, my dear brethren, the word is hearing, and you listen.
Nimesikia sauti yako lakini nikaogopa, maana niko uchi.
I've heard your voice, but I was afraid because I was naked.
Watu wanasema wako uchi hata leo.
People are saying that they're naked even today.
Sasa mimi nitoe, sina kitu mimi.
Now you want me to give out? I have nothing.
Ni nani anayekwambia huna kitu?
Who tells you you have nothing?
Mimi siwezi.
I'm not able.
Ni nani anayekwambia huwezi?
Who told you that you are unable?
Na Mungu ndiye ameagiza hili neno.
And it's God was commanded this thing to be done.
Mungu ndiye ameagiza hili neno.
It's God was commanded this thing to be done.
Utakaposikia, kumbe tunachelewa, maana hatusikii.
Whenever you'll hear, then you are delaying because you don't hear.
Hatusikii.
We don't hear.
Lakini ukapewa kusikia na kusikiliza.
But once you're given to hear and listen, the promise is there.
Ahadi iko hapo, nitakuinua na kukufanya mkubwa, hata mataifa ya dunia hii wajue.
I'll uplift you and make you very great. And the nations of this earth will know.
Na aliyesema hayo ni Mungu na inawezekana.
And the one who said that is God, and it's quite possible.
Ni sisi tukubali.
It's just for us to agree.
Umwambie Mungu nimekubali haya maneno leo kabisa.
Just tell God, I've agreed with those words today completely.
Halafu uache wewe endelea na shughuli zako.
And then go on with your cares and businesses.
Utakujaona pale ameanza kazi, na pale ameanza kazi, na pale ameanza kazi.
You'll see him having started some work there, and you've seen something doing there, and he's started some work there.
Hata mwenyewe utasema siku moja nilikuwa mahala, kuna wenye kunyang'anya wengi, kunyang'anya watu pesa, vitu.
Until you'll say, I was at a place one day, there were so many robbers robbing people of money and items,
Hata mikaona toka kwa Injili.
and it was from the gospel.
Ni Ijumaa siku hiyo
It was a Friday that day.
tukavamiwa hapa.
We were attacked right there.
Basi wakapita, walikuwa wanatoka kucheza mpira, kumbe wengine ni wahalifu wako hapa.
Now then, they passed by. They were from playing football. And then some of them were criminals there.
Nilikuwa na 500 hapa, nilikuwa na 5,000 za Tanzania.
I had 500 shillings. I had 5,000 shillings of Tanzanian currency.
Basi yakapita hayo, tukanyang'anywa, tukaomba.
Now then, those things passed by, we were robbed. We prayed.
Nikasema mimi sikuja kuiba vitu vya watu.
I said, I didn't come here to steal anybody's items.
Mimi nimekuja kuleta habari njema.
I've come to bring some good news here.
Mbona niguswe huu mwili wangu?
Then why is it that my body is touched?
Nikawa naona sioni sababu.
I didn't see the cause for that.
Kumbe Mungu amesikia maombi yale.
And God had heard those prayers.
Kuna sehemu ilikuwa na waizi hata mchana wenyewe kama kunguru.
There was an area which was so full of thieves, they were like crows even broad daylight.
Mzee niliona mzee anatapatapa akitaka kwenda huku anarudishwa huku.
When they see an old man, when he wants to go to this side, he's turned to this side.
Haya.
Okay.
Tukaomba tu.
We prayed.
Mungu tuokoe.
Oh God, save us.
Yoshua aliambiwa, nyosha hiyo fumo lako hilo.
Joshua was told, straighten your spear, pointing at the wall and where it is.
Huko kwenye vita huko. Kumbe Mungu amesikia.
And yet God has heard.
Na akafanya kazi kweli.
And he did lots of work indeed.
Hata kila mmoja akasema Mungu yuko.
Until everybody said God is there.
Ukipewa kusikiliza,
If you are meant to listen, yeah, you hear and you respect and be determined in your heart and just volunteer to believe in those words,
usikie na ujali na ukusudie moyoni na ujitoe kuamini hayo maneno. Mungu anasema utainuliwa, hata mataifa ya dunia hii wataona.
God says, you'll be exalted, and then the nations of this earth will see.
Wataona tu.
They will surely see.
Wataona.
They will see.
Kwa hivyo tunaenda kufunga ibada.
Therefore, we're going to close the worship service.
Tunaenda kufunga ibada.
We're going to close the worship service.
Tumeomba.
We prayed.
Sasa tutakaposimama, nina ombi nitakaloomba kwa ajili ya matatizo yote, mateso yote, shida yoyote, nitakapokuwa ninaomba, wewe weka mkono pamoja, waamini kwamba Mungu anaenda kufanya kazi.
Now when we start up, I have a prayer to make for the sake of all the complications, and all the persecutions, all the troubles indeed. When I will be praying, just put your hands together and believe that God is going to work.
Hebu tusimame,
Let's stand up now.
tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru mchana huu wa leo. Baba, umetuleta pamoja ili tupate kulisikia neno lako. Baba, ninaomba kila mmoja ambaye amekusanyika mahala hapa kwa ajili ya jina lako, Baba, ninakuomba ukaweze kukutana na shida na matatizo ya kila mmoja, kwa sababu Mungu wewe ni Mungu uishie milele, hubadiliki Bwana. Ulikuja kuokoa, ulikuja kuponya, ulikuja kubariki. Baba, ni asante. Ninaomba kwa jina lako Bwana Yesu, angalia yule ndugu ana mahitaji, wewe ndio uwezaye kumupa. Baba, ninakuomba unyoshe mkono kwa yule dada. Umeona Baba ameweka mkono pamoja, akiamini hakika kwamba wewe unaenda kupeana haja ya moyo wake. Baba, ninakushukuru hata watoto wote na wakabidhi mikononi mwako, mwana wa Mungu, wanapoendelea na mitihani yao. Mungu walinde, Mungu waokoe, Mungu wapiganie, maana wewe ni Mungu wa mema, si Mungu wa mabaya. Baba, ninaomba si watoto tu, hata wazazi wa watoto hao, ili wakazidi kufurahi ni kupita mtihani. Mungu Baba, ninaomba kafinike wazazi hawa, kafinike wandugu hawa. Baba, nashukuru, ninaamini popote palipo na udhaifu, popote palipo na udhaifu, katika jina lako Bwana Yesu, katika jina lako Bwana Yesu, ninakuomba mfalme wa ajabu, gusa kutoka kichwa mpaka miguu, mbavu, mgongo, kila mahala palipo na udhaifu, katika jina la Yesu. Ewe demoni wa magonjwa, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka. Pepo wa magonjwa, demoni wa magonjwa, umejificha, unashusha magonjwa kwa yule ndugu, kwa yule dada, toka sasa katika jina la Yesu. Jina la kifalume, jina la Yesu ni jina la kifalume. Mashetani mnajua, toka na magonjwa yako, toka hivi sasa, toka mahala ulipo, maana hizo kazi mbovu ni zako, toka katika jina la Yesu, ili watu wa Mungu wakaweze kuwa huru kuanzia sasa na kuendelea. Baba, naomba mafanikio ya watu wako, maana we ni Mungu wa ahadi na uliahidi utatimiza. Mungu Baba, ninaomba kafinike mkubwa kwa mdogo, linda watu wako Baba, popote ni usiku ni mchana, popote mwana wa Mungu, linda watu wako Baba. Ninashukuru, naamini umesikia, naamini umetenda kuanzia hivi sasa. Shukrani Baba kutimiza hayo yote ambayo nimekuuliza. Mungu amwanzilisha, asante kutenda katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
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 Hivi tumeomba, tutaendelea kumtolea Mungu sadaka, tutimize kule kusikiliza.
Now that we've prayed, we'll continue giving out alms to God, fulfilling the hearing.
Kusikiliza, utakaa salama.
Hearing. You'll dwell very safely.
Mtu mwenye kusikiliza atakaa salama.
Anyone who listens will dwell very safely.
Tayari muko salama tangu saa hii kwa maombi ambayo tumeomba.
You are already safe right from this hour, from this time, for the prayer we've made.
Unasemaje?
What are you saying?
Tukisikiliza takaa nini?
What will happen if we listen?
Hebu tupe wimbo kidogo, halafu tuendelee kutoa sadaka.
Give us a song, just a bit of it. Then we'll continue giving out our alms.
Kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Hey. Oh Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Yesu nipe kusikiliza, nikatulie, nikae salama. Oh, nikae salama.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.